Ndio habari za michezo. Dadangu kipenzi.
Sema umenimiss kwanza. Happy New Year.
Nilikuwa nimekutamani. Lakini sasa wewe nawe Happy New Year vipi, mwaka ushazeeka tayari.
Tulisema Happy New Year hadi February 13th. Ndio sasa tuingie kwa Valentine.
Wajua wazungumza ndio tayari.
Unaona rangi tayari.
Lakini sasa angalia wewe wazungumza mambo ya Valentine na February. Dimba la CHAN lilikuwa liandaliwe huo huo mwezi wa wapendanao February.
Dimba, naam.
Limeahirishwa kutokana na viwanja, miundo misingi.
Na ni mazungumzo ambayo yamekuwepo na sijui kama viongozi huwa wanalichukulia swala hili kwa umakinifu unaohitajika, kwa sababu tumezungumza kuhusu hali ya viwanja vyetu kwa muda mrefu tu. Kwa hivyo kutakuwa na athari zozote katika hali ya maandalizi na kadhalika.
Hakutakuwa na athari, lakini itakuwa ni kejeli kwa Kenya. Nchi ya Uganda na Tanzania walikuwa tayari kabisa. Viwanja vya Nyayo vilikuwa karabatiwa, lakini baada ya karabatiwa lazima kuna mechi zichezwe pale. Ndio viangaliwe, je, viko tayari kabisa kuwa kwa huu wenyeji. Viwanja bado vilikuwa, haya yote yalikuwa hajafanyika. Kwa hivyo Kenya nafikiri ndio kidogo wamelegeza kamba, sio Uganda, sio Tanzania.
Kweli. Nakumbuka kuna wakati mlienda kule Kinoru Stadium Meru, bado ikasemekana nyasi kiwanja. Tunatumai swala hili litachukuliwa kwa uzito unaostahili. Asante sana kwa kutuazima muda wako mtazamaji. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara amekuwa ni Damian Evans.
Mimi ni wako Hassan Juma. Tupatane hapo kesho majaliwa ya Mwenyezi Mungu katika makala ya Zilizala Viwanjani saa 4.
Viwanjani. Shabash.
Shabash.